Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sauti jamani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil.
Naomba tukae chini sasa tumpishe mgeni wetu rasmi azungumze na hadhira hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Ndugu zangu, kwanza kabisa niwashukuru kwa kunialika kwenye shughuli hii muhimu sana. Lakini mimi nadhani msinishukuru sana, mimi niwashukuru ninyi kwa sababu mmenifanya nimeshiriki kwenye jambo la kheri, jambo la kutukuza kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kilichoshushwa kwa ajili yetu, kitabu ambacho ni mwongozo kwetu. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Ni kweli nilikuwa na shughuli nyingi, lakini nikiziacha hizo shughuli nikaja kwenye shughuli yenye kheri kubwa zaidi, nadhani ni bora hizo shughuli naweza nikazirudia, lakini shughuli hii nikiikosa ni hasara kubwa.
Swaleni Mtume Muhammad.
La pili, chukua shukrani hii, fursa hii kuwapongeza wote walioandaa shughuli hii, wote waliomwandaa kijana huyu mpaka hapo alipofika. La tatu, nataka nimpongeze huyu kijana Sheikh Hassan kwa mafanikio makubwa sana aliyofikia. Ameshiriki mashindano dunia nzima na hatimaye Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa wa kwanza, kuwa wa tatu, na hivyo yuko safarini kuwa wa kwanza.
Amen. Takbir.
Insha Allah atakuwa wa kwanza. Vizuri kuzungumza sana mbele ya mashehe. Mimi nina majukwaa ambayo nimeyazoea kuyazungumza. Jukwaa hili si langu, lazima uwe na joho kama la Sheikh Abdallah, joho kama la imamu khatibu alitupa khutba leo, Sheikh Abbas. Mimi hapa nadhani si mahala pangu. Niseme mawili. La kwanza, mzee wangu mzee Chaurembo, Mungu ampe afya njema na umri, amenipa kazi na mimi nakubali kuipokea hiyo kazi.
Takbir.
Amesema hivi, mtu akiwa amefuzu kwenye jambo kubwa kama hili, kuna sehemu anapelekwa. Sasa na mimi kwa sababu sehemu hizo nina uhusiano nazo, basi Sheikh Chaurembo, basi niachie mimi nitatizama.
Takbir.
La pili, umesema tumsaidie huyo kijana ili naye apate makazi yake, na hasa kwa sababu wazazi wake wametangulia mbele ya haki. Wazazi alionao na faraja atakayopata ni kuona kwamba wazazi wake wameondoka, lakini bado ana wazazi.
Allahu Akbar.
Mimi nitampa Mifuko 50 ya simenti, nitampa bati zote za nyumba hiyo,
Sallu ala nabi,
nitampa mbao zote za nyumba hiyo.
sallu ala nabi.
Nimesikia vile vile kwamba amepewa tiketi ya kwenda Umra,
Anatarajiwa kupewa.
anatarajiwa kupewa. Huyu anayetaka kumpa hiyo tiketi mwambieni awape hela. Umra mimi nitakwenda naye mapema mwaka ujao.
صلوا على النبي،
Katika watu mtakaowachukua mapema mwaka ujao, mimi nakwenda Umra, basi na kijana wangu Hassan atakuwa mmoja wao, na kwa bahati nzuri atatuongoza na sisi tutakuwa maamuma kwake, pamoja na umakamu wangu, yeye ndio atakuwa mwenyekiti wetu kwenye hiyo safari.
صلوا على النبي.
Baada ya kusema hayo, nataka niwaombe ndugu zangu, tuitukuze kitabu cha Mwenyezi Mungu, tukuze dini yetu, tuthamini imani yetu na tuombeane Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله.
Fi amanillah.
Asante.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi namuita Sheikh Abdurrahman Kinana, ndugu yangu Sheikh Hamud Abu Juma, viongozi wa msikiti wa Mtoro, ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Abasi, bora ya maamkizi ni maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahi hii ni makamu kubwa sana, makamu iliyokuwa na hisia na shughuli zote kabisa. Tunakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, si kwa jambo jingine bali kumpongeza kijana Msomi wa Qur'ani, hafidhi wa Qur'ani, aliyeshinda katika mashindano ya Qur'ani. Hii ni maukifu kubwa sana, lakini kwa wale ambao wenye kuzingatia mambo haya. Wasiozingatia wanaweza kuona jambo la kawaida. Hili ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu akuzidishieni Sheikh Abbas kuweza kuliona hili na kudhihirisha katika jamii. Jamii bado inatudai mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Mimi kwa upande wangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii aliyotupa, hii ni neema. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilibahatika kuwepo katika uwanja wakati Hassan Mtulila akiwa anafanya kazi yake ya mashindano. Mimi nilikwenda kule, si kwenda kufuatana na wao washindani, hapana. Wizaratul Awqaf ya Kuwaiti wana kitu walichokiandaa wanakiita Majlisu Tansiqi Liljawaizi wal Musabaqati Ad-Duwaliya. Ni baraza fulani la coordination ya mahusiano kati ya watu wote wanaoandaa mashindano ya Qur'ani duniani. Mimi nilibahatika kwa sababu walipanga kikao chao cha hawa wanaoandaa mashindano ya Qur'ani kiendane na mashindano yao. Kwa hiyo wakati sisi tuko katika kikao kile, ndio mwanangu Hassan anafanya kazi yake katika hoteli moja, ukumbi tunatofautiana tu. Kwa hiyo niliona zile shughuli na hisia za watu waliokuwepo katika uwanja ule. Tosheka tu, Hassan anasoma mashindano, majaji badala ya kushika kalamu na kujaji wamechukua simu, wanamwangalia, wanamchukua Hassan. Takbir. Wanamrekodi Hassan. Hili si jambo la kawaida. Wewe unatakiwa ujaji, unaanza kuonyesha hisia kwamba jamani, mimi hapa nimezidiwa. Anamchukua Hassan wakati anasoma. Mimi natumiwa message na mtu mmoja anaitwa Nasir Al-Kandari, yeye alikuwa ndio mukarrir wa Wizaratul Awqafi pale, ananipigia ananiambia hongera. Wakati anasoma Hassan ananiambia hongera. Wallahi ni jambo zuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Lakini wakati tukimshukuru Mwenyezi Mungu, inabidi tuwashukuru wale ambao waliokuwa wameandaa misingi hii. Haya mambo hayakuja hivi hivi. Sio leo Sheikh Abbas anasema Ustadh Kaporo, mimi nasimama mimi niseme mimi na nani? Wamepita watu waliofanya kazi hizi, wakaweka misingi ambayo iliyokuwa imara. Tuwarehemu wazee wetu kina Sheikh Yahya bin Hussein. Sheikh Yahya bin Hussein ana nafasi kubwa katika uwanja wa viwanja hivi. Waliopita kiumri kidogo wanakumbuka Balukta wakati huo na kazi kubwa ambayo alioifanya, Mwenyezi Mungu amrehemu. Masheikh zetu watatu wao, Sheikh Al-Hadi, Ustadh Adam yupo na Sheikh Ismail Muhammad. Hawa wana kazi kubwa walioiweka misingi mizuri. Leo hii ukifuatilizia wasomi hawa utakuja kuambiwa silsila yao ya sanadi lazima wamepita kwa wale. Mwenyezi Mungu awarehemu waliokuwa wamekwenda mbele za haki, na waliobaki Mwenyezi Mungu awape umri uliokuwa tawili, uliokuwa na manufaa na wao. Tunawashukuru sana. Hawa vijana mpaka wanatoka wanakwenda katika mashindano kule, sio wanakwenda hivi hivi. Wanakwenda baada ya kufanyiwa tasfiyati tofauti. Kuna mashindano makubwa ya tajwidi yanayoandaliwa na kijana wetu Ali, msikiti wa Idrisa. Mtulia alipita pale na aliwahi kuwa mshindi wa kwanza pale. Na miongoni mwa sababu zilizomfanya apendekezwe ni kule kushinda kwake katika mashindano yale. Amepita mbele ya majaji wabobezi kina Sheikh Abdallah Al-Mundhir, amesoma na anaangaliwa. Wallahi ushindi huu si wa mtu mmoja, au watoto wanapita kona tofauti. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri na awafanikishe katika mambo yao haya ambayo tunayokwenda nayo. Sisi tunadaiwa turejee hutuba ya khatibu wetu ambaye ametueleza. Wallahi mafanikio yetu yako katika Qur'an. Tutakapoishika Qur'ani, hii dunia tutaitawala. Na kuishika Qur'ani kwa malezi mazuri ya watoto wetu, na sisi tuijaze katika vifua vyetu na tuifanyie kazi katika maisha yetu. Hakuna anayeshikamana na Qur'ani akapata hasara katika hii dunia. Inna hadha al-Qur'an yarfa'u bihi aqwaman wa yad'u bihi Akharin. Mtume anasema hii Qur'ani inawanyanyua watu, inawanyanyua watu juu, wanapata daraja kubwa kubwa, lakini wakati huo huo anasema hii Qur'ani inawarudisha watu chini. Ukiwa na Qur'ani itakunyanyua, ukiipenda Qur'ani itakunyanyua, ukiisupport Qur'ani itakunyanyua. Ukipingana nayo ukawa ni kikwazo, ukawa ni matatizo kwa Qur'ani, basi umetangaza vita na Mwenyezi Mungu na itakurudisha chini waliokuwa chini. Leo nitazungumza kitu ambacho kilikuwa hakitambuliki kuhusu mgeni wetu rasmi. Sisi tuko naye muda mrefu mzee wetu Sheikh Abdulrahman Kinana, na ni miongoni mwa watu wanaosapoti kazi zetu. Huko nyuma huko, kabla Qur'ani haijachukua nafasi hii ambayo tunayoisikia hivi sasa, katika miaka 90 kama sikosei, ilikuwa kama 97, tunafanya mashindano katika jiji la Arusha. Mnatambua yeye kule ndio makazi yao. Kuna timu ya wazee wa Arusha pale, wengine wamekwenda mbele za haki, kina mzee Abdallah Malla, kina wengine wapo mpaka sasa hivi, kina Diwani Musa. Mzee wetu Mtu Mkavu alikuwa yuko mbele katika kamati ya kuhakikisha kwamba mashindano yale ya Arusha yanakwenda mbele. Sheikh Abdurrahman Kinana, Mwenyezi Mungu amrehemu na ampe nguvu, amfanikishe katika mambo yake. Yeye alitutoa katika ukumbi mdogo mdogo. Pale Arusha kuna ukumbi unaitwa ukumbi wa CCM. Mashindano yalikuwa yanafanyika pale, lakini yeye akasema hapana, Qur'ani haistahili kusomwa pale.
Allahu Akbar.
Akatupeleka katika ukumbi wa AICC. Wakati huo bado mpya mbichi. Tukaingia mle ndani kwa mara ya mwanzo katika historia ya nchi yetu tunaweza kusoma Qur'ani katika ukumbi wa kimataifa. Wakati huo wakawa baadhi ya wafanyakazi sio wa Tanzania mle. Wewe ukipita tu kuna mtu nyuma akishapita na fagio lake anakuja kufagia. Lakini tuliingia mle tukasoma Qur'ani. Leo tusishangae leo tukimsikia anakuwa makamu mwenyekiti. Mtume alishasema yarfa'u bihi aqwama, na inshallah Mwenyezi Mungu amthibitishie katika hali hiyo na msimamo huo. Aishike Qur'ani, na Qur'ani ukiishika itakupeleka mbali zaidi, na kila atakayeshika Qur'ani haiwezi kumwangusha Qur'ani. Baada ya kusema haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi khairati ya Qur'ania tunazotupa, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutazidi kwenda mbali na mbali na mbali zaidi, na hasa tuna ngome ambazo zilizokuwa madhubuti kabisa ambazo zinazotusimamia katika majambo haya. Kuna watu wengine hatuwaoni humu, hawamo kabisa katika viwanja hivi, lakini wao ndio kidogo tu kachatia mkono mfukoni, hebu shika hii, nenda kafanye. Hataki ajulikane. Wallahi huyu mtu ana nguvu kubwa na ana fadhila kubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kumwendeleza. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana Sheikh Athman Kaporo katika wadau wa kusimamia Qur'an. Mwenyezi Mungu naye atasimamia mambo yako duniani na akhera. Na kuonaje pale wakati mwanao anasoma tumbo joto mashindano ya kimataifa, ulikuwa katika hali gani ya Rabbi? Lakini tunakushukuru kwa kumuunga mkono kijana, kufuatana naye, ulimpa courage kabisa na nguvu, na ndio maana amerudi na ushindi mkubwa kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuwa live hivi sasa, nchi na dunia inatutazama katika tukio hili. Tumebaki na jambo mawili tu ili upate kumkabidhi kijana wako hati ya pongezi. Lakini kwanza kabla ya hapo nisome historia fupi kuhusiana na kijana huyu ambaye Hassan Mtulila. Ningependa wakati naisoma historia yake asimame. Ustadh Hassan, simama, kaa hapa. Asimame kulia ni kwangu, nisome historia yake fupi kabisa kiasi cha dakika 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa waumini wa msikiti wa Mtoro na uongozi wa msikiti wa Mtoro una furaha kubwa na heshima kubwa kukubali mwaliko huu wa kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii tukufu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisome kwa haraka haraka historia ya kijana wetu ambayo ametuonesha mafanikio makubwa kwa wazazi wake waliomzaa, walimu wake, waumini wa dini ya Kiislamu na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kuwa Mshindi wa tatu katika mashindano yaliyofanyika nchini Kuwait katika nchi 118, na Mwenyezi Mungu kumjaliwa kuwa mshindi wa tatu. Umri wake, ana umri wa miaka 28, tuseme katika lugha za kimjini bado mbichi sana. Nilisahau kumuuliza aliyokuwa akifanya kazi ya kuandika historia ya kijana huyu ambaye amenikabidhi, ni mzee wetu, mlezi wetu, nguvu yetu na tanga letu, si mwingine Sheikh Idi ibn Abdullah Chaurembo. Sheikh Idi alimwita huyu kijana kwa utaratibu. Mtu anapofanya kazi kubwa kama hii lazima watu wajue historical background yake ikoje. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Idi kwa kutuongoza, akatuita. Yeye ndio alimuinterview na kumwambia tutaka kukusimamisha kwa watu, tunawaeleza watu nini kuhusiana na rekodi zako, nieleze. Akazieleza, akaziandika, akanita mimi na kunikabidhi. Tunamshukuru sana mzee wetu Sheikh Idi Chaurembo. Kijana huyu ana umri wa miaka 28, ameweza kusoma madrasa ya Muzdalifa ambayo ilikuwa chini ya marehemu Zingizi. Ameweza kusoma katika madrasa ambayo Sheikh Kaporo amemtaja Ustadh Adam, na ndio maana Sheikh Kaporo akasema hivi, ukimuona mtu bingwa wa Qur'ani anatikisa, lazima atoke katika watu hao, edha Ustadh Arabi, Ustadh Adam, Sheikh Ismail au Sheikh Yahya Hussein. Sasa huyu ni tawi la Ustadh Adam, alisoma pia Itisam. Kizungu, elimu yake ya kizungu amesoma Ridhaa Seminari na amesoma Tumaini University. Katika kichwa chake hapa si Qur'ani tukaiweka, hapana, ana degree ya Business Administration and Management. Sallu ala nabi. Mungu akubariki sana. Amehudhuria katika mashindano Kijitonyama yaliyofanyika 2013 akiwa na umri wa miaka 17, ameweza kuonesha kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu. Mashindano haya yalikuwa chini ya Sheikh Athman Isa Athman ambaye imamu mkuu wa msikiti wa Maamur Dar es Salaam na mjumbe wa baraza la ulama BAKWATA Taifa, aliandaa mashindano ya umri wa vijana miaka 17. Huyu alishiriki na akaibuka kuwa mshindi. Kijana wetu alishiriki kama mashindano ya nchi mbalimbali yasiyokuwa rasmi. Aliweza kufika katika nchi ya Uturuki, nchi ya Ujerumani, nchi ya Morocco katika mashindano ambayo hayakuwa rasmi. Mwaka 2018 alishiriki katika mashindano ya Afrika, mashindano ya Afrika ya tajwid, na yeye kuibuka kuwa mshindi wa kwanza. Sallu ala nabi. Takbir. Mwaka huo huo akahitajika na taifa la South Africa, aende South Africa kushiriki mashindano ya kimataifa ya Afrika vile vile. Huko South Africa alishinda tena akawa mshindi wa kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana wetu anaonekana kabisa katika taa yake ya maisha ni mtoto mwenye kipaji maalum. Ukimtazama ni mtoto mwenye kipaji maalum. Ni jukumu letu sisi namna gani tutakitunza hiki kipaji, kwa sababu watoto wengi wenye vipaji wamepotea. Sio wamepotea kwa kwenda kwa asi, hapana, havikulelewa vipaji vyao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika 2023 ambao ndio mwaka huu, mtoto huyu Mwenyezi Mungu kamjalia, simwite mtoto, Ustadh Sheikh Hassan Tulila, msomaji wetu wa Qur'ani hapa, bingwa katika Masjidi Mtoro, Mwenyezi Mungu kamjalia kuingia mashindano ya kimataifa duniani katika nchi 118, na Mwenyezi Mungu kujalia akapata mshindi wa tatu nchini Kuwait. Ndiyo ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi tumekuita hapa kwa kuheshimu heshima ya Qur'an, kwa kuheshimu ushindi huu ambao ni tunu katika taifa la Tanzania, uweze kuja na kumkabidhi hati ya pongezi. Takbir. Lakini katika maisha yake kijana huyu, kama nilivyokuambieni, ameoa Ana mtoto mmoja na anafanya kazi katika kampuni ya mzee wetu Said Salim Bakhresa Azam Marine. Mzee wetu amemchukua na kumpa kazi ili aweze kwenda na maisha. Lakini tutasoma Ikhlas tatu kabla ya kukukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi mwishoni. Ikhlas hizi tatu nimeziingiza kwa sababu mtoto huyu amefiliwa na wazazi wake wote wawili, hana baba hana mama. Angependa kuwaona baba yake na mamake wapo wakifanya haya mambo, lakini mambo yote hayo ni qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakukutanisha na wazazi wako peponi.